Wana Kipsigis hamjambo? Chamgei. Yomune. Mumefika hapo wa Kipsigis? Hapo Wamunyoro? Kuna wengine alisema Kipsigis hawezi fika hapa Wamunyoro. Hapa ni wapi? Asanteni, asanteni tuketi. Asante, thank you. Thank you very much, viongozi wetu kutoka South Rift, counties ya Nakuru, counties ya Kericho, counties ya Bomet na county ya Narok kwa kunitembelea hapa nyumbani Wamunyoro. Hapa ndio mimi nilizaliwa, ndio nimeishi miaka yangu yote.
Ni mwaka na miezi kadhaa baada ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul kuvurugana pale hapa jijini Nairobi kwa mambo ya kuperform kwenye stage.
Na hapa ndio mimi napata amani. Mkiangalia pande ile ni Mlima Kenya.
Sasa maneja wa Diamond anayekwenda kwa jina kama Sallam SK leo amefunguka kwa urefu zaidi kuhusiana na show hiyo ambayo ilifanyika mwaka jana hapa nchini Kenya.
Ile inaitwa mlima. Ile tunasemanga hapana guza mlima. Si mtu yenu aliguza mlima? Mambo yake imeharibika haijaharibika?
Ameongea mengi na moja kati ya vitu ambavyo ameviongea ni kwamba katika hali ile yeye pamoja na Willy Paul kuvurugana pale kwenye stage haikuwa kwamba alikuwa anamkazia Willy Paul ndiposa Diamond aingie, lakini ilikuwa anazuia Willy Paul kuharibu show ili Zuchu akaweze kuperform vizuri.
Nilikuwa nimemwambia hapana guza mlima. Pande hiyo ya nyuma ni msitu ya Mount Kenya, imeanzia hapa. Kama mngekuja mapema kidogo mngepatana na ndovu zikirudi kwa msitu. Tunaishi hapa na mandovu na nyati. Sisi ni watoto ya msitu.
Lakini pia wengi wamehisi kwamba hii tu ni kujitetea, manake ni kitu ambacho alifaa kukizungumza wakati huo, lakini anakuja kukizungumza baada ya mwaka na miezi kadhaa.
Tunakaa hapa msituni. Vile mlikuwa mnakaa kwa Mau. Si ndio? Sisi ni watoto ya Mau Mau. Wazazi wetu walikuwa kwa hii msitu iko hapa kupigania uhuru wa Kenya.
Naona hapa kwenye comment section Watanzania wengi wanamuunga mkono, lakini Wakenya wanaamua kukufa na kuozea Willy Paul.
Kwa hivyo mimi nataka niseme asanteni kwa kunitembelea. Nimengoja nyinyi siku nyingi.
Basi mpenzi mtazamaji, tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Na mimi nimefurahi mmefika. Naambiwa mlitoka asubuhi na mapema.
Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kushare na kushare kwa watu wengi zaidi.
Naambiwa hamjalala. Eh? Nataka nikaribishe hapa nyinyi tukuwe na mazungumzo. Si ndio? Mnajua nilifika hapa nikiwa hapa siku 45 tukipanga Kenya vile itakaa. Na nyinyi mkatumana mkasema hamtaki kuachwa nje. Kwa hivyo nitakuwa na nafasi nizungumze na nyinyi. Yangu ilikuwa ni kusema karibuni sana. Muongee na mimi, munieleze vile maneno iko nyumbani. Kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Mlichagua mimi nikakuwa naibu rais. Nataka niseme asante. Na mimi nitakuwa na shukurani siku zile zote Mwenyezi Mungu ataniweka uhai. Hiyo jina ninaitwa Second Deputy President. Kama si kura yenu singekuwa naitwa hivyo. Na mimi ni mtu ya shukurani. Mimi ni mtu ya shukurani. Na mimi sina shida na nyinyi. Nyinyi mlinichagua miaka 5. Ile mtu mwingine akaamua anitoe. Hakuuliza nyinyi. Alimuuliza nyinyi? Aliuliza nyinyi? Hakuuliza nyinyi. Lakini nyinyi mlinichagua kwa mapenzi. Kwa sababu nilikuja pale kuomba kura ya William Ruto na yangu. Na mkatupatia sisi wawili. Mkasema tutembee pamoja. Si ndio? Kufika mbele akaamua bana, sitaki huyu. Na nitaeleza nyinyi baadaye kwa nini. Si ndio? Kwa hivyo mimi mkiwa hapa nyinyi ni watu wangu. You are my people. Na hii jamii ya Wakipsigis haitaangamia, haitapata shida nikiwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mkiwa Wamunyoro muko nyumbani. Hapa ni kwenu na mumekaribishwa kila wakati. Mkuje hapa tukule, tuongee, tukubaliane. Ndio tusonge mbele pamoja, si ndio? Kwa hivyo kabla mimi sijasema, nataka kwanza nyinyi ndio mmekuja mniambie maneno nijue, si ndio? Na kwanza nisikize ground, si ndio? Pale Kericho, pale Bomet, pale Nakuru, pale Narok, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kericho mnasemaje? Bomet mnasemaje? Narok mnasemaje? Nakuru mnasemaje? Jamii ya Kipsigis mnasemaje? Ni one term. Jamaa aende asiende? One way. Mumeamua? Bas, tutakuwa na mazungumzo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa hii delegation. I am very happy. Na mimi najua hata mumekuja na baraka. Na vile Wakipsigis wamefika Wamunyoro, kesho tutashinda Ol Kalou. Ile baraka mimi nilikuwa na ngoja Ol Kalou, Nilitaka ikuje na jamii ya Kipsigis, kwa sababu nyinyi wa Kipsigis ni kama sisi, hamnunui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiuziwa hamwezi nunua. Nyinyi muko na msimamo, nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi, si ndio? Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu? Bas, sisi ni watu ya kichwa ngumu, na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi hivi, si ndio? Wakipsigis ni chuma ya zamani, tangu zamani, na mimi ndio napenda nyinyi, na mimi Wakipsigis tutatembea na nyinyi. I'll walk with the Kipsigis community shoulder to shoulder all the way, tutatembea pamoja because nyinyi ni jamii ya heshima, jamii ambaye iko na bidii na inafanya kazi, jamii inapendana na jamii pia inapenda haki. Jamii inapenda haki, jamii haipendi dhuluma. Ndio nilipodhulumiwa hamukufurahi, si ndio? Sababu hamtaki dhuluma. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana leo, hata mimi nitalala vizuri. Nitalala vizuri. Najua kuna ile jamaa alikuwa anasema, "Oh, hii Riggy G ni mkabila." Sasa hii Kipsigis hawa ni Wakikuyu? Hawa ni Wameru? Hawa ni Waembu? Si hii ni Wakipsigis wenyewe? Wamefika, hawajafika? Wako na maneno, hawana maneno? Mimi nasikia mumeumia sana pale. Mtaniambia? Na nimesema mtaniambia? Na nimesema iwekwe live. Ndio dunia yote ijue ya kwamba Wakipsigis wamefinywa na wanaumia na wanalia, na pia ni watu ya one term. Si ni mzuri Kenya ijue? Kenya isijue, isijue? Mtasema, hamjasema? Mtaongea ama mtaogopa? Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti, seneta wetu kuja sasa hapa uendeshe program. Sisi sasa tuko mkononi mwako. Na mimi sina haraka, nyinyi mko na haraka? Ama mtalala? Mtalala? Hapa iko sawa, mkitaka nichinje ng'ombe nitachinja. Hapa maziwa ile mumekunywa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis nikiwa deputy president. Si mumepata maziwa? Hiyo maziwa ni ng'ombe nilipewa na Kipsigis. Walinionyesha heshima na upendo. Na ile mimi maziwa ninauza kwa sababu sina mshahara. Ile pesa kidogo mimi napata ni maziwa nauza. Nilipewa na Wakipsigis. Na mimi nasema asante. Ni kama mlijua nitapata shida hapo mbele. Mkaona mnipatie ng'ombe zinaweza kunisaidia huko mbele. Sasa mimi mkifika hapa nafurahi sana. So leo nilisema maziwa yote isipelekwe kwa dairy. Wacha watu yangu wa Kipsigis wakunywe na mimi. Kwa sababu hao ndio walinipatia ng'ombe. So huyu kijana yangu senator huyu, si ndio? Si yao tuendeshe vizuri. Aongoze program. Karibu senator, uendelee.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.